Masuala hayo ya kilimo ni kwamba wakulima kutoka sehemu mbalimbali za kaunti ya Baringo wamenufaika na mafunzo mjini Marigat kuhusu mikakati bora ya kupambana na mafuriko na mmomonyoko wa ardhi wakati wa mvua. Katika siku za nyuma, wakulima katika kaunti hiyo wamepata hasara kubwa wakati wa msimu wa mvua. Mafunzo haya ni muhimu kwa ajili ya kuimarisha ukulima na kupambana na changamoto za tabia nchi.
Mimi nitaifanya hivi, nitaweza panda na macho yote. Ni vizuri mkulima ajue ni wapi atapanda miti katika shamba lake, ataweka wapi mitaro zile za kuzuia maji isipite na mchanga wake, kupunguza ile mbio ya maji. So tunafunza wakulima mambo ya kutengeneza zile vitu tunaita swells na contours, ili maji inapokuja isipite na nguvu katika shamba lako, ipunguze hiyo speed na iache mchanga nyuma ili tuweze kupata chakula.
The grass that we grow in these swales is to cover, it acts as a cover crop first. It also holds water. You see the roots of grass holds soils tight, so it reduces now loose soil. So there's no chipping in the soil. So in case it rains big or it rains whatever volumes of the rain, the soil can still hold water.
Mimi binafsi kwa shamba yangu sikuweza kupata hasara kubwa kwa sababu nimekuwa nikipata mafunzo kwa kupitia seminars kama hizi, lakini sehemu kubwa katika maeneo yale, especially upande wa Kerio Valley, kuna watu wengi.